Huyu pia ili kumfanyia hijama inatakiwa kwanza apakwe yale mafuta ya masaji, halafu mgongo wote alale kifudifudi, ni ukande ni ukande, halafu hizi kuna njia zake unazivuta zote zinalia ku ku zote hizi, ili kumweka sawa katika masaji. Lazima kote kutuigushe damu mpaka wote mgongo unakuwa mwekundu, ndo damu ile ya ugonjwa itachupa. Wakati huo akiwa hajala chochote, ili mishipa isipate kuwa na nguvu. Ndugu yangu Muislamu, baada ya tukio hili ambalo tumemwandaa huyu ndugu yetu, sasa nataka nimfanyie matibabu. Ile sehemu yangu kisharia inatakiwa kwanza niiandae hii glasi, itanasa hapa, itakiwa niiandae hii glasi imvute hizo sehemu zote ninazotaka zivute mapema kabla ya kufanya chochote, kwa sababu ikishavuta itaniandalia ile damu yangu ya maradhi, halafu baadaye nikimtia wembe anakuwa hana maumivu. Lakini kwa sasa, kwa sababu muda wetu ni mdogo, nitaenda moja kwa moja. Lakini nikienda moja kwa moja nitaweka kidogo spiriti kwa ajili ya mvuke ili iwake. Sasa kwa sababu natumia moto, siruhusiwi huyu kama amelala, yani akiwa chini, nikamfanyia masaji kwa hivi. Watu wengi huwa mgongo mtu anamwambia lala. Kwa hii ya moto usalama ni kumfanyia hivi, kwa sababu ukifanya hivi ile spiriti itashuka. Ikishuka ile spiriti ile itafuata na moto, kwa hiyo utamuunguza mtu, utamuumiza mwenzio, na itakuwa sio tiba, itakuwa sasa ni hatari. Sambamba na hivyo, moto ukiwaka, moto unahitaji hewa, kwa sababu kwenye moto kuna oksijeni. Oksijeni ikikosekana, basi ule moto lazima unawaka. Kwa hiyo hata kwenye bahari kuna oksijeni, ndio maana hata Allah asema waidha albiharu fujirat, hata bahari zitawashwa moto, kwa sababu kule kuna carbon dioxide au vipi? Ikipatikana na ile oksijeni lazima ule moto ufanye nini? Upate kulipuka. Kwa hiyo hapa sasa moto ili uwake, nikiweka hapa moto utawaka. Ukikosa hewa moto ukifanya hivi au ukiziba, moto haukuunguzi, lazima uzime. Hata tulipokuwa tunasomeshwa kanuni ya Archimedes tokea darasa la 4, pia katika mambo ya science wanaeleza mtu akiwa amewaka moto, basi hakikisha sana unamfunika kwa shuka zima, lile shuka zito. Ikikoseka haingii akilini, lakini mtu ukimwona ameungua, kwa sababu kuna vitu kama mafuta havizimwi na maji, mfano kama petroli, vitu kama petroli, mtu akiungua na mafuta ya petroli, unamkuta mtu kaungua, anapiga mbizi baharini, mnaona imeshapoa, akitoka tu moto unaendelea kuwaka. Kwa hiyo mtu usalama wake afungiwe sehemu ambayo haina hewa, ndo moto unazima, na huu ndo utaalamu. Na hata hizi fire extinguisher ni vitu ambavyo havina oksijeni vile, sawa, ni carbon dioxide ile, ndo maana moto unazimika. Hawakimbilii maji ya kawaida. Maji ya kawaida mnaweza mkaushindwa moto kwa mara moja. Kwa hiyo njia sahihi ni kwa hiyo hata hapa utaona, angalia ndugu yangu Muislamu, wacha nikuoneshe kwa vitendo kitu kifuatacho kabla sijafanya zoezi langu. Hapa hii ni spiriti. Spiriti imekaa mfumo kama petroli, ni kitu ambacho kinawaka. Hii ni spiriti hii. Ngoja tufanye, maana siku nyingi tumewacha kufanya hijama, tumeacha vijana. Hapa moto huu unawaka. Hapa moto unawaka kwa ajili ya spiriti. Moto mwingi unawaka. Sasa huu moto huu mkiziba hapa unazima, afu unakamata hapo ulikuwa unahitaji hewa. Umeona? Hapo unahitaji hewa. Kwa hiyo sasa kutokana na kitendo hicho hauwaki tena. Ungewaka tena ule moto ungemuunguza. Sasa umetafuta hewa pale. Kwa hiyo sasa kutokamana na hali jinsi ilivyo, glasi kitaalamu kutokana na ule ugonjwa ina design za glasi na namba zake. Yaani kama hivi glasi ilivyokamata hapa, wengi akiona yule moto anaogopa, anaweka kidogo kidogo. Ukiweka kidogo kidogo kama hivi ukaacha hewa hewa, unaona hii hewa inavyotoka hapa. Huyu hichi kipande chote kinababuka, maana huu ni moto. Ukipiga sehemu hivi unaona unapiga hapa kuna hewa kwa sababu kuna bonde, hii pia ni hatari. Kwa hiyo kila glasi ina eneo lake, na hata hapa nimemweka amesimama hivi, lakini ilishuka kidogo mafuta. Kwa hiyo pia angelala hivi Yale mafuta yangepata kuchomoka na ule moto, huyu vile vile anadhurika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji lazima ulisomee, lazima ulijue. Kwa hiyo sisi sasa ikishakamata hii glasi hivi ndio ishakamata, wala usione kwamba itadondoka. Kitaalamu hapa kuna glasi na ukubwa wake, na kisheria inatakiwa hii glasi isitolewe mpaka imalize ule ugonjwa, kwa sababu ikiukasimia ile sumu, ikimaliza kuvutwa ile sumu, basi unakuta ile glasi inaachia yenyewe. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunamwachia mtu anazunguka na ile glasi yake ya hijama. Otherwise ina utoaji wake kitaalamu. Kwa mfano huyu umempiga kwenye moyo, au hapa sote sisi tukija tukivuta, unaona tukimvuta, unaona anakuja yeye, unaona. Kwa hiyo tukija tukivuta kwa nguvu hii glasi, kisheria itakiwa ibanduke hii nyama hii. Hii nyama. Sasa kama amepigwa kwenye moyo, ndio yule ndugu yetu alipiga kwenye moyo, sasa ikawa inavuta, maana inavuta hii, ikipigwa kifuani unaweza ukalia, kwa sababu mimi mwenyewe nimejipigia kifuani. Unaona habari yake mzito kabisa, inakamata kisawasawa. Sasa ukiivuta hivi unaweza ukamuua, umeona sawa. Sasa hii hapa haitoki, umeona tena, hata sijui tunaitoaje, hata mimi mwenyewe nimesahau shekhe, tunaitoaje? Haiachi kutoka hii glasi. Basi hii glasi kwa sababu bado hatujaanza kumtibu, hii nitaiatulia taratibu pembeni. Umeona inashika sawa sawa, umeona mpaka inatoa, umeona habari zilizozifanya. Ni muujiza ambao ametufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa bila kupoteza wakati, tunaanza kumtibia ndugu yetu atolewe ugonjwa. Na ndio maana ugonjwa ukipatiwa kutolewa, huyu anapata dalili zifuatazo. Dalili ya mwanzo ni mtu kutokwa na jasho sana, alafu kupata kichefuchefu mpaka kuanza kutapika. Tunaanza tena na glasi zetu kuanza. Haya, ashaanza kutokwa na jasho kwa hofu labda moja
ترتيب شيخ.
kidogo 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 kidogo.
الله يا سلام يا رب inatosha.
Haya, kiasi kidogo tu ili tufanye tiba. Lazima apone huyu ndugu yetu kwa maradhi kidogo tu, ni hofu tu, lakini wala haziumi. Haya basi, tumefahamu Waislamu eh? Hapo tunamfanyia tiba. Ni hofu tu, lakini haziumi kwa sababu ni chale ndogo sana, na nishawahi kumfanyia hata alama hamna, zilishaondoka zile alama za mwanzo. Sasa hapo nataka niondoshe maradhi mafish vitata. Haya, la yasir fihi kutun. Haya, tunaendelea na zoezi letu insha Allah. Huu ndio utaalamu uliobakia, huu ndio utaalamu uliobakia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ukiiweka inatoa presha kubwa, kwa hiyo nitakiwa damu kama hivi kwanza unaifuta ili ikirusha presha isikurushie. Na mtu akiwa amebobea masala ya hijama sharia, basi itakiwa hata kipamba kidogo tu ashamaliza shughuli yake kwa dakika njiti mbili tu ashamaliza. Lakini mtu kama hajabobea utakuta kibiriti kizima kimeisha, utakuta pamba kibao zimeisha. Na mtu akiwa amebobea hata injiti haishiki, akifanya tu hivi basi ishatosha, shaweka hivi, hata injiti inakuwa haiweki mara moja. Si tulikuwa kwa siku unafanya watu karibia 50, muda mchache tu. Hata hii umu inafanyia glasi karibia 5 hii unaweka umu, ni ule mvuke tu ndo unatakiwa, ni ule mvuke tu ndo unaotakiwa. Umeona? Sasa hapo damu inayotoka sio salama, ni damu ya ugonjwa. Damu inayotoka hapo sio salama, ni damu ya maradhi. Sasa huyu bwana kama ana matatizo ya kiuno, nakumbuka zamani nilimfanyia kiuno chake hakikurejea tena, kiliacha mpaka leo. Mpaka leo namuuliza unakumbuka nilikutibia nini, hakumbuki. Ama leo namtibu nini, hiyo ni siri yake, ni siri yake ya maradhi yake. Lakini kipindi hicho ilikuwa ni maradhi ya kiuno. Na katika social media niliona komenti yake moja akikomenti akisema alhamdulillah nimepona. Alhamdulillah nimepona. Alhamdulillah nimepona. Kwa hiyo haitakiwi umchafue mteja wako, Haitakiwi vile vile na we mwenyewe ukajichafua kidogo tu. Unaona hapa tumekaa kwa zulia zuri, lakini tutaondoka salama, tutaondoka salama. Na hii inapewa dakika 5. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ashawahi kufanya hijama ya huku na ya kichwani, kwa sababu zile panga za Uhudi zina sumu, zilimtia sumu pia. Mtume alitoa masmuma zile sumu kupitia hijama ya sheria. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana, ni kitu ambacho ni muhimu tukifanye kwa wingi sana, ndugu zangu wa Kiislamu, tutasalimika na maradhi mbali mbali.